Utani kama utani, umeshindwa kumaliza mwendo, na tena haujali, haujali, ukiondoka utaacha pengo, hakuna cha habari, nikae mbali, huku kuachwa bila maelezo. Mbali nawe, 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 mbali nawe. Au kuwa niambie hau.
Ulikuwa unasubiri nini? Na ujuaje kama nitakupita njiani?
Sikuwaza kuwa nitakutana na yeye mahala hapa, na kuna mtu muhimu sana ambaye mimi namsubiri, na wala nisingependa afike hapa atukute tuko pamoja.
Hata mimi ni mtu wa muhimu kwako. Sikia Mapombe, najua mila na desturi zetu haziruhusu mwanamke kumtongoza mwanaume, lakini mimi nimeamua kuvunja mila na desturi hizo na kutongoza wewe. Wai wewe unashindwa kujali hisia zangu kwa nini eh?
Kumbe unafahamu kabisa kuwa mapenzi ni hisia. Kama unaijua hiyo, basi hisia zangu hazipo kwako kabisa.
Najua, na ndio maana mimi hisia zangu zipo kwako na si kwa mwanaume mwingine.
Kizuri, ila ningependa tutambue jambo hilo, jambo moja. Unapaswa kuelewa kwa moyo ndio unaichagua uwe na nani, na mimi moyo wangu umemchagua yule mwanamke ambaye unayemwona mbele yako anayekuja. Naomba uende. Hapana. Vipi? Unaondoka?
Dada. Mbona unalia?
Kaka, kwa nini kila siku tu mimi?
Usiseme hivyo dada yangu. Kwani shida nini? Ha?
Kaka Mapombe, kaka, kila siku nawaambia kuhusu hisia zangu lakini hanielewi kaka yangu.
Mapombe tena.
Lakini zaidi leo nimemkuta na mwanamke.
Pole sana dada yangu. Sawa. Acha kulia. Kwa sababu unapoonyesha machozi yako unaonyesha ishara ya kushindwa, afu bado unakuwa uko strong sana. Umeona? Pambanaji siku zote huachoki na hachagui vita gani ya kupambana nayo. Bado una nguvu kabisa, tunakuona bado una muda sana wa kupambana na vita na ukashinda. Ila tunakuomba kitu kimoja. Hilo swala niachie mimi. Ila kuongea na Mapombe ili tujue tunapata mwafaka gani katika hili.
Siwezi kuishi bila yeye.
Naelewa dada yangu, naelewa kama unampenda. Ila unanitia simanzi sana napoona machozi yako yanakutoka kama hivyo dada yangu. Sawa? Hebu acha kulia. Mimi nenda kuongea na Mapombe. Alafu tujue tunapata jibu gani kutoka kwake. Huwa pambanaji huwa hachoki dada yangu siku zote. Umeona? Kwa mimi naona hii vita bado ndogo sana, alafu unaishinda kabisa dada yangu. Unapolialia hivyo yani unaonyesha udhaifu kweli dada yangu. Sawa? Basi mimi ngoja niende naye niende nikaongee na Mapombe kwanza. Alafu tujue tunafanyaje, sawa? Acha kulia bwana. Sawa.
Pigia. Kuna mgeni amekuja mara moja hapa. Haya, nitakurudia leo. Karibu.
Asante.
Karibu sana. Nikusaidie nini?
Dada yangu.
Dada yako? Amefanya dada yako?
Dada yangu anakupenda sana. Na haishi kuhitaji jina lako katika kinywa chake. Muda wote tu Mapombe, Mapombe, Mapombe. Anakupenda sana dada yangu. Basi hebu jaribu kuonyesha hisia, yani jaribu kuonyesha thamani ya hilo.
Lakini mimi na mpenzi wangu ambaye nampenda, ananipenda, ndio ambaye mimi nilomchagua na wala si dada yako wewe. Pia unapaswa kutambua kwa mapenzi ni hisia, na hisia zangu mimi ziko kwa mtu mwingine, na sio dada yako wewe.
Sawa, lakini haipaswi kumuonyesha dharau mbele ya macho yake. Kwamba unajua ni sio kila mwanamke ambaye anaweza kuonyesha ujasiri kama ambaye anaonyesha yeye. Yaani sio kama kila mwanamke ambaye anaweza kumfuata mwanaume na kumwambia nakupenda. Ila ni yeye tu ameamua kuvunja ujasiri. Umeona? Na kukufuata wewe kumwambia nakupenda. Hebu basi jaribu kulithamini hilo neno kwamba nakupenda. Lakini kwako haikuwa hivyo. Yaani mbele ya macho yake unamuonyesha mwanamke mwingine.
Huyo mwanamke unamzungumzia wewe ndio mwanamke wa kwangu mimi, na ndio mwanamke ambaye mimi tunapendana naye, na wala sio dada yako wewe.
Labda nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe unapenda dada yangu anapokuwa anahuzunika labda. Umeona? Au unahitaji dada yangu siku moja yaani apoteze uhai kwa ajili yako, hapo ndio sababu.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Nitamtafuta dada yako, nitakaa naye chini, nitazungumza naye. Natumaini kila kitu kitakuwa sawa. Naomba usijali kwa hilo.
Basi sawa, mimi nitashukuru.
Karibu tena siku nyingine.
Asante.
Ndo yangu dawa na wala sio mbali, sio mbali, tulikuwa karibu na malengo, na leo kiutani, mautani, tumeshindwa kumaliza mwendo, na tena Utacha pengo, hakuna cha habari, nikae mbali huku kuachwa bila maelezo. Mbali nawe,